Zitakuwa bayana siri.
Mheshimiwa Dr. Khalid Salam, mhadhiri kutoka chuo cha Outreach Care International, mwali wetu Alhaj Dr. Sabah, Shehe wa mkoa Mustafa Rajab Shaban, katibu wa BAKWATA mkoa wa Dodoma, mzee wangu Sheikh Zungwa, Mheshimiwa viongozi wote kwa madhumuni ya muda, kaimu kadhi, Mheshimiwa watumishi ofisi ya BAKWATA mkoa, viongozi wa serikali, dada yangu Aziza Mumba kutoka ofisi ya mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma na kwa niaba ya uongozi wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya mstaafu, ndugu yangu rafiki yangu Habib Alhaji Mohamed Mutali, Daktari mtarajiwa, umetiliwa dua shehe hapa leo, DC mstaafu wa Mpwapwa, lakini pia Mvomero, baba yangu mzee wangu Baba Askofu Anton Mulyashimba, mwenyekiti wa umoja kama alivyojitambulisha wa Kristo kwenye kanda hii ya kati, lakini pia mjumbe wa kamati ya amani ya mkoa, ndugu wanafamilia ya Dr. Alhaji Mustafa Rajab Shaban, mama mzazi, mama mzaa chema, baba mkwe, shemeji yetu, watoto, dada, kaka na wengine wote, nitambue uwepo wa mwenyekiti wa umoja wa wanawake wa wilaya yetu ya Dodoma, mama yangu Zabibu Mtoro, lakini pia mjumbe wa kamati ya siasa, mama zangu, dada zangu JUWAKITA mkoa na wilaya, ndugu zangu JUVIKIBA mkoa na wilaya, waheshimiwa mashehe wote wa wilaya kiongozwa na mzee Msuri, lakini mashehe wa Chemba, Kondoa pamoja na wajumbe wa halmashauri na wenye viti wa halmashauri katika maeneo hayo, mkurugenzi wa dawa na tablighi, katibu wa kadhi, mashehe wetu wa kata, vijana wetu wa Darul Maarif, wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu na kumtakia ziada ya rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Allah kutujalia tumekutana katika mkusanyiko mahususi kwa jambo ambalo kwa hakika kwa Wanadodoma wote leo linatufanya tulale usingizi wa raha starehe. Nisimame hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wetu wa Dodoma, mkuu wa mkoa wa Dodoma, na langu Aziza niita mkuu wa mkoa, mimi mkuu wa wilaya, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma amejawa na furaha nyingi na kutaka patokee mushkil, uwepo wake usitambulike. Kwa hivyo akifahamu ratiba ngumu zilizopo za mambo ya uchaguzi, alinielekeza, lakini pia akaweka plan B, wanasema wagogo, akaweka na plan B kwamba ukishindwa basi Aziza pale kae standby. Sasa ashatoa salamu, lakini mimi kama msaidizi wake kwenye ngazi ya wilaya nipa maneno mengi ya kuyasema, lakini pia nitasema kwa uchache. Kwa hivyo mkuu wetu wa mkoa amejawa sana na furaha, wallahi anakupongeza sana, amefurahika sana, anasema yeye ameasisi kauli mbiu hapa Dodoma, na wengi twaijua hiyo ya kwamba Dodoma fahari ya Watanzania. Leo hii Alhaji Dr. Mustafa Rajab, kwa hakika umefaharisha sana mkoa wa Dodoma.
Sallallahu ala Muhammad.
Kwa hivyo kwa niaba yake nitasema machache, lakini jua ya kwamba uongozi mzima wa mkoa, ofisi yake na sisi.
Wenzie wote kwenye ngazi za wilaya na wakuu wa wilaya wengine wote, na mimi ni mwenyekiti wa wakuu wa wilaya wa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu wote, kwa dhahiri kabisa na kwa yakini kabisa tunakupongeza sana sana sana, lakini nitafafanua mbele kidogo kwa nini tunakupongeza kwa jambo hili. Mheshimiwa viongozi wote ambao tumewazingatia kwenye itifaki, Dr. Salah hapa amezungumza uzuri shahada hiyo ya udaktari wa heshima au falsafa, maana yake ni nini, inatolewa kwa vigezo vipi na kadhalika. Mimi nisichukue muda kwenye jambo hili, lakini niseme ni jambo linalofanyika kwa weledi, si jambo la watu wanaibuka chuo hakina mbele hakina nyuma, watu wanapeana tu hizo PhD za kujenga CV kwa ajili ya kupata manufaa fulani fulani ya kidunia. Mtu anataka agombee ubunge, anataka agombee kitu gani huko, anataka anwani ya kuwatisha watu, aanze na PhD. Maana sasa watu hawasemi tu doktor, sivyo? Kwanza wanaanza doctor PhD. Sasa kitu kimoja kile kile, lakini mtu anataka hizo mbwembwe hizo za kuvuta watu apate ushawishi na umaarufu na kadhalika. Lakini hapa muktadha wake kama alivyoongea Dr. Salah, kwa hakika ni wenzetu huko duniani uketi na kuangalia nini mchango wa watu mbalimbali katika maendeleo ya dunia, katika mustakabali mwema wa wanadamu, katika changamoto za kwenye jamii, wanafanya nini hawa, na huamua kuwatambua na kuwapatia hizo shahada za heshima almaarufu Dr. Honoris Causa. Kwa hivyo ukiona hao bwana wamekaa kwa vigezo walivyovitumia na ambao pia vinakaguliwa, maanake vyuo vikuu vinapewa ithibati kwamba wana ubora wanaotakiwa, ruhusa kuendelea mambo yenu. Na kwa hiyo wakitoa PhD za uongo uongo za kununua, wako kwenye hatari ya kufutiwa hizo ithibati. Kwa hivyo ukiona inatolewa, ujue watu wamejikagua uzuri kwamba anakidhi, anastahili. Na kama alivyoongea dokta, katika baadhi ya maeneo pia wanasema basi akae darasani ili akishapata hiyo darasa, baada ya kuwa amepewa hiyo heshima. Na haya yamewakuta watu wengi, na mfano mwepesi kabisa ni rais wetu. Mimi nikizihesabu ana digrii za heshima karibu 4 nazozifahamia. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipewa digrii ya kwanza ya heshima na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2022 Novemba 30. Baadaye alipewa digrii nyingine ya heshima, PhD ya heshima na chuo chaitwa Jawaharlal Nehru, kipo India, New Delhi, India. Akapewa PhD ya tatu na chuo kikuu cha Ankara, Uturuki, muda si mrefu, kwa kutambua mchango wake katika maendeleo makubwa ya nchi yetu kwenye miundombinu, lakini kipekee katika umoja, mshikamano, maridhiano na kuimarika kwa demokrasia kwenye nchi yetu. Zile 4R zile zikampa heshima hiyo. Kwa hivyo ni jambo linafanyika mara nyingi, lakini pia Chuo Kikuu cha Zanzibar amewahi kumpa digrii ya heshima kwa mchango wake katika utalii katika nchi ya Zanzibar. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi ni baadhi. Hapa naambiwa pia na Korea washampa digrii hizo za heshima, na mimi ninavyoona ataendelea kuzipokea nyingi sana kutokana na kazi kubwa nzuri anayoifanya na anaifanya kifalsafa. Wakati tukisubiri shughuli ianze, nilikuwa nikiongea na Baba Askofu Mliashi Mbaraka, akawa anajaribu kufanya tafakari kwamba wakati dunia inapambana na changamoto ya uviko 19, na wengi mnakumbuka ikatolewa fedha za Benki ya Dunia, kila nchi ikapewa pesa mengi mengi, sisi tulipewa trilioni 1.3, lakini wengi katika nchi zinazozunguka Jumuiya ya Afrika Mashariki na maeneo mengine waliishia kununua barakoa na sanitizer, zikatumika, zimekwisha, changamoto iko pale pale. Lakini yeye alichukua approach ya tofauti kidogo, akajihoji, yaani wataalamu wanasemaje kuhusu huo ugonjwa, ya kwamba unatokana na msongamano, unatokana na watu kutumia maji machafu, Huduma za maji kupatikana mbali na kadhalika, uhaba wa vituo vya afya na kadhalika. Kwa hivyo zile fedha akatafsiri kujibu hizo changamoto za miundombinu na sio kununua barakoa sanitizer. Kwa hivyo ile hela ya mkopo karibu trilioni 1.3 yamejengwa madarasa ili watoto wakae kwa nafasi madarasani, vimejengwa vituo vya afya, vimechimbwa visima na kadhalika. Na kwa namna hiyo changamoto hiyo imeshughulikiwa katika ukamilifu wake katika namna endelevu, sustainable. Na kwa hiyo dunia imeona mchango wa kitofauti ambao ameutoa na kupewa hizo heshima mbalimbali. Na sasa mmeona ameanza kuwa ni jemedari, kielelezo, kiigizo chema katika ajenda ya nishati safi ya kupikia, na kwamba ni champion wa Afrika na alikuwa champion wa dunia, akiitwa katika mihadhara mbalimbali akaelimisha watu nchi inayoendelea inawezaje kushughulika na changamoto za nishati chafu ya kupikia. Kwa hivyo nirudie kusema kama alivyoongea Daktari hapa, hizi ni heshima ya ufalsafa, anapewa mtu hiyo degree kwa kutambua mchango wake. Na sisi kama wana Dodoma tunaifahamu vizuri Sheikh Alhaji Dr. Mustafa Rajab, hatuna mashaka hata kidogo. Yote vigezo vyote alivikizi, na moja ya sababu tazisema kwa uchache. Ndugu waumini, lakini pia ndugu jamaa na marafiki wa mwali wetu hivi leo, Sheikh Mustafa Rajab ni mwenyekiti wa kamati ya amani. Amezungumza vizuri baba askofu hapo kwamba ni zaidi ya kuwa mtu mwenye kuchampion, mwenye kupigania jamii ya Wanadodoma na Watanzania kwa ujumla iishi katika maridhiano, katika mtengamano, katika masikilizano. Amefanya jambo hilo kwa vitendo katika maudhui mbalimbali, na kwa sababu hiyo akishirikiana na viongozi wenzake wa dini waliona mchango wake na ushawishi wake, na kwa hiyo akampa heshima yeye kuwa mwenyekiti wa hao viongozi wa dini, wakiwa na kauli mbiu yao dini mbalimbali, upendo, haki na amani, na haki na upendo, haki na amani, dini mbalimbali. Kwa hivyo sisi tunaishi kwenye jamii yenye watu mchanganyiko, tukiishi kwa upendo, haki na amani. Tofauti ndogo ndogo za kisiasa, tofauti ndogo ndogo za kiuchumi, mihemko mbalimbali tunaoletewa na watu wasiopendea mema nchi yetu, mmomonyoko wa maadili, masuala hayo ya maadili mabovu yanaweza yakashughulikiwa kama familia moja ya viongozi wa dini ambao tuna mchango mkubwa. Kwa heshima hiyo alipewa mwenyekiti. Lakini la pili, heshima ndani ya BAKWATA. Mimi huwa nakaa wakati mwingine na tafakari, mikoa iko 26 Tanzania bara, lakini Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Samaha Dr. Abubakar bin Ali Zubeir Mbwana amekuwa ni mtu anamwamini sana shehe wetu wa mkoa, na iko mifano mingi sana. Mara kadhaa hapa anapotea miezi miwili mitatu, yupo kwenye majukumu ya kitaifa katika msafara wa mufti wetu. Sasa hili ni jambo la kufikirisha. Alimkuti kila shehe wa mkoa wachache anaoamini sana, na moja ya sababu ni kwa kuwa shehe wetu wa mkoa mara nyingi mtamsikia katika hotuba zake, ziwe ni Idi au zinginezo, akirejea falsafa ya shehe mkuu wa Tanzania, akitaka watu wajitambue, wabadilike na waepuke mazoea. Na tukifanya hivyo kama umma wa Kiislamu, kama wanajamii, tutaepuka migogoro chini ya kitaasisi, tutakwenda mbele na kupiga maendeleo makubwa. Na wallahi tukiangalia hapa Dodoma, mikutano katika msikiti na katika umma wa BAKWATA hausikii. Ikitokezea kuna shehe amekufa au kuna changamoto fulani, inashughulikiwa kwa haraka, kwa utaratibu uliowekwa mzuri, watu wanasonga mbele pasipo mifarakano. Sasa yote haya yanaongeza heshima aliyokuwa nayo shehe wetu na ushawishi wake na kuaminika kwake na BAKWATA. Lakini mmeona mwaka jana hapa mkoa ulipewa heshima kubwa kwa ushawishi wake na kwa jinsi alivyo na anavyoshirikiana na mashehe wengine katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Watu wakija wanataka watu wenye maarifa, watu wenye kufikiri sawasawa, watu wapembuzi wa mambo, watauliza profesa yuko wapi, daktari yuko wapi, sivyo? Kwa hivyo utasikia wageni wengi sana watakaotaka ushauri Watakaotaka usaidizi wa mambo katika utatuzi wa changamoto za kijamii na PhD yako ni katika community development, bila shaka watapata madini yao kutoka kwako. Endelea kujifunza, endelea kujiimarisha katika maarifa ya dini na ya dunia, ili uendelee kutoa mchango mkubwa sana katika jamii. Shehe, umeanza na vijana hao ambao unawasomesha wewe mwenyewe ndio unashirikisha mara nyingi. Sasa kutokana na nafasi hii hiyo mara mbili yake sasa lazima waongezeke au mchango wako uwe mkubwa zaidi. Endelea kuwa mnyenyekevu, ameongea hapa shehe, wewe si mtu wa kujikuza, ni mtu wa kujishusha. Basi kwa PhD hii endelea kuwa mtu wa watu, endelea kuishi katika misingi na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye mara zote alikuwa ni mtu wa kujishusha, lakini athari ya kujishusha kwake na katika kuelimisha watu imekuwa kiingizo chema hata kwa wafanya wasiokuwa Waislamu wengine kuingia katika Uislamu. Lakini mwisho, kwa sisi ambao tupo katika hadhira hii, naamini kila mmoja wetu hapa akapata jambo la kutafakari. Mimi nilikuwa namwambia hapa Sheikh, wapo wanaoshawishi nifanye PhD na nilikuwa naingia uzito hivyo. Lakini nimesikia kwa kuwa ustadhi naye anaanza, basi nitakuwa na mtu wa kubadilishana naye mawazo. Kwa hivyo inawezekana Baba Askofu Anthony Mlyashimba kwa bado miezi mitatu, naye pia kanifikirisha sasa kwamba mbona tabaki peke yangu hapa ndio nasema na PhD. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, kila mmoja wetu apate sababu ya kufanya tafakari ya kwamba tujiendeleze kielimu, lakini zaidi hizo elimu tulizokuwa nazo zitoe mchango chanya katika mustakabali mwema wa jamii zetu. Yako madhara mengi sana kwenye jamii yanayotaka tu mafundisho sawa sawa ya hofu ya Mungu, mafundisho ya watu ya kiimani kwa dini zao, lakini kufahamu ziko sheria mbalimbali za nchi, iko sasa mitandao ya kijamii, kila vurugu iko huko, iko anti cyber crime act, lakini pia utandawazi umekuja na madhara yake mengi mengi. Mashas una mambo mengi yenye manufaa mazuri, hususan kusoma kwenye mtandao. Kwa hivyo kila mmoja ajishughulishe hiyo ili aweze kujienenda vizuri. Na baada ya kusema hayo, nikushukuru tena kwa nafasi ya kuja kushiriki katika jambo hili kwa niaba ya mkuu wangu wa mkoa. Ninakupongeza na kutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwenye kila jambo gumu, basi liwe jepesi, na kila jambo jepesi asilifanye kuwa gumu.